Siasa za uchaguzi wa mwaka 2022 zinaendelea kuibua mapya kila uchao. Miungano inaendelea kujitokeza hapa na pale, huku mingine ikivunjika. Vinara Musalia Mudavadi wa ANC, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Wetangula wa Ford Kenya na Gideon Moi wa chama cha KANU wameonekana kuunda muungano katika matayarisho ya kura ya urais mwaka wa 2022.
Sisi we are not apologetic about anybody, about anything. Sisi tumeamua kupasua, na sio sisi peke yetu wane, tumepanua mlango, tutasonga mbele. We shall not, hakuna political debts, tunasema hiyo. Tutasema kwamba wanaotaka kutuunga mkono ambao ni viongozi, sisi tunaenda direct kwa raia.
Vinara hao ambao wamepiga kambi eneo la magharibi mwa Kenya kumfanyia kampeni wagombea wa ubunge wa Kabuchai na Matungu katika chama cha ANC na Ford Kenya wameapa kutomuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga katika kura ya urais.
Alikuwa amekubali kwamba atafyatua risasi alafu apeane nafasi Kalonzo naye afyatue yake, Musalia afyatue yake, Weta afyatue yake. Sasa tunaona ndugu yetu ameenda kukopa bunduki ya mwingine, anataka kufyatua tena.
Duru zinaarifu kuwa viongozi hao wanapania kumuunga mkono Musalia Mudavadi kupeperusha bendera ya urais dhidi ya William Ruto na Raila Odinga. William Ruto na Raila Odinga wameendeleza kampeni zao kwa wagombea wao huko Matungu na Kabuchai, huku kukitarajiwa ushindani mkubwa utakaoashiria ubabe wa kisiasa kati ya wanasiasa husika na pia mwelekeo wa uchaguzi wa mwaka wa 2022.
Hii safari yetu ambayo tunaenda, ukiona sisi tukikuwa na ndugu zetu, ndio safari ya mabadiliko.
Giverson Maina, K24 TV.